Watazamaji, ndo tumeteremka jukwani. Naitwa Jiver Kasigara Kagoma. Tunaendelea na kazi na tunafanya kazi katika viwango vizuri kabisa. Unaweza ukaona tumepaukiana, hakuna msimamizi hapa, wote tunafanya kazi. Unajua hizi kazi bwana, tunahitaji tufanye kazi. Asiyefanya kazi na asili. Mafundi wanaokuwa wamekaa tu wanaangalia kazi inavyoenda, muangalie mara mbili mbili, hao ndo wanaotusumbua. Kwa hiyo niko hapa tunafanya kazi, nipo kata ya Haydom. Inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii, basi naitwa Jiver Kasigara Kagoma, tunafanya kazi katika viwango vizuri. Unaweza ukaona jengo hilo katika selfie hii hapa, jengo zuri na ni jengo tunatumia tofali 3,000 na tutalijenga na kulipaua kabisa. Unaweza ukaona namna gani tunafanya kazi katika viwango vizuri, na hii ni siku ya 4 tunaijenga nyumba hii hapa. Tupo grupu la watu ambao tumejitoa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa kuingia YouTube, ukaandika ujenzi unaendelea, utatupata. Unaweza ukakutana na watu wengine nao wameposti kazi zao, wametumia hiyo logo, basi usijali, lakini utaona nembo ya Jiver Kasigara Kagoma, ujenzi unaendelea, basi utajua ni mimi. Basi utanipigia simu, utanitafuta, tutawasiliana, tutafanya kazi. Nyumba hii ni mtu kanitafuta kwa kupitia mtandao na akanipa mawasiliano na maelekezo, nimekuja, tunaendelea na kazi kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Naitwa Jiver Kasigara Kagoma, unaweza kunipata Dar es Salaam au Shinyanga. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Usisite kututafuta hata kwa maelekezo zaidi, usisite kututafuta. Tunajua kujenga kulingana na mazingira. Unajua mafundi wengi wamezoea kujenga sehemu moja. Sisi tunajenga Tanzania nzima. Tunajua material yanayotumika Dar es Salaam, tunajua material yanayotumika Kigoma, tunajua material yanayotumika mikoa tofauti tofauti. Kwa sababu kila mkoa una material na namna yake ya kujenga kulingana na mazingira. Unaweza ukaona kwa mfano kama mchanga wa huku unafanana na mchanga wa Dar es Salaam. Ukiangalia pia mchanga wa Kigoma uko tofauti na mchanga wa Dar es Salaam. Ukiangalia mchanga wa Shinyanga uko tofauti na mchanga. Kwa hiyo tunajua namna gani tunaweza tukajenga kulingana na mazingira. Hii ni nyumba tumejenga na msingi wa mawe. Tumetumia udongo huu mwekundu unaouona kwa ajili ya kujengea. Alafu tumefunga mkanda wa zege pamoja na mawe. Ni ujenzi wa gharama nafuu kulinganisha na tunavyojenga Dar es Salaam. Kwa mimi nawashukuru sana, nisiwachoshe, asanteni. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Asante.